Nyingine sijasema.
Inawezekana ndo done deal ya kabla hata ya hizo zingine.
Ah, no, na wala sijazisema deal done. Eh?
Manula Dandel hawajataja, lakini
Wameshataja?
Lakini
Hawajataja, lakini
sasa sisi wanahabari
Kamanda, twendeni na ambayo ni tayari.
Manake ni
Hata hii ya coach nilivyotaja hapo ukasema bado hawajanani, lakini ambazo hazijathibitishwa tuziweke kwenye tetesi, si ndio hivyo?
hawajathibitisha, yes.
ikiwemo ya kocha basi.
Ikiwemo ya kocha, ikiwemo ya Himidi, ikiwemo ya Mudathiri nasemwa na hiyo ya Manula.
Enoch Molia, mshambuliaji kutoka AC Rangers ya Congo.
Ndio. Ndio.
Ni mwazamu huyo.
Hiyo litakuwa pendekezo la Papa Flora, eh?
Alikuwa kwenye vita na karibu timu tatu kubwa nchini.
Ah, huyo ni striker. Ana magoli mangapi huko?
Sasa namba zake labda nikuangalizie hapa.
Haya, niangalie sasa wakati
Alafu ndo utaimba kipindi kizima kama yule jamaa Mkenya assist tisa.
Alifunga magoli 9 msimu uliopita na Azam ametumia dola 100,000.
magoli 9.
Lakini pia Juma aliyekuwa kocha wa Tabora Anicet yule anarejea nchini.
Kwenye timu gani?
Anis Makiadi.
Yeah.
Kwenye timu gani?
Kwa asilimia kubwa itakuwa Dodoma Jiji.
Sasa tutakuja.
Hiyo tutakuja. Sasa hivi tuko na Azam.
Leo sasa hivi tuko kwenye tetesi na ambazo ziko tayari. Tumeanza na Azam.
Lakini pia Azam wamekamilisha usajili wa Mohsin Malima.
Yeah.
Bwana mdogo ambaye alikuwa Zedi ya Misri.
Misri.
Ni Mtanzania.
Mtanzania amerejea.
Ni Mtanzania eh?
Mohsin.
ZFC ni timu pale Misri ambayo inamilikiwa na familia tajiri kuliko zote pale Egypt.
Okay.
Na kwa taarifa ambazo nilikuwa nazo juzi, Ibenge amechelewa kidogo kwa sababu ya vibali. Unajua aliingia Sudani na Sudani kutoka nasikia kuna changamoto kidogo.
Okay. Ndio.
Ingia rahisi kutoka ngumu.
Kwa hiyo kutoka ni ngumu. Kwa hiyo nadhani walikuwa na kwa taarifa ambayo nilipata, ina maana kwa kipindi cha wiki moja kutoka juzi atakuwa amewasili nchini.
Kamanda, wachezaji wanaotajwa kutaka kurudi wengine wameshapita pale.
Naam. Yeah.
Mtu kama Himidi, huyo kipa mwenyewe Manula, nimesikia pia Mudathiri wako kwenye plan.
Kabisa. Yes.
Azam ni kama wanarudi tena nyuma. Hao wachezaji mbona naona kama muda wao nao.
Na unajua cha kwanza hawa ni wachezaji ambao bado wana kitu cha kuofa. Yes, bado ana kitu cha kuofa. Ukimwangalia Aishi bado ana angalau miaka mingine 5 mpaka 10 mbele yake. Ukimwangalia Himidi naye pia is a solid guy ambaye bado sio kwamba eti kazeeka kiasi hicho, hapana. Unajua Himidi ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamepita kwenye stages zote za development ya mpira hapa Tanzania, kuanzia Copa Coca-Cola under 17 na amesajiliwa Azam FC akiwa anacheza ligi kuu akiwa bado ni mwanafunzi wa kidato cha tatu.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo umri wake haujakwenda kiasi hicho. Lakini pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao they don't cheat you. Yaani ninaposema they don't cheat you, unajua kuna wachezaji wanakwenda kwenye timu na kwa sababu wanajua mshahara analipwa na hakuna shida nyingine yoyote, yeye anakuwepo yuko tu pale kwa sababu mshahara Azam mshahara utakuja ndani ya muda, signing fee ndani ya muda, kila kitu kimetimia. Sasa sometimes mchezaji anaweza akapoteza ambitions kwa sababu ya mazingira hayo yaliyoko, lakini Himidi one of the most committed players ambao utawapata. Na moja kati ya vitu ambavyo huwa vinawavuruga Azam, Juma, ni kukosa wachezaji ambao ni wafia timu.
Ndio.
Hapo ndio mahali ambako mtu kama Himidi anaingia. Ni
Wafia timu ni wachezaji wa aina gani?
committed players ambao ni watoto wa nyumbani. Yaani unapozungumzia wachezaji ambao Azam imewafinyanga kutoka mapema kabisa mpaka wakaja kuwa complete professionals, mmoja wapo ni Himidi Mao. Kwa hiyo sina mashaka na kuhitajika kwake kwa sababu unaweza ukataja kwamba moja kati ya sababu za Azam kutokufanya vizuri actually ni kukosa watu wenye ile industry kama ya Himidi. Kwa hiyo mimi kama moja ya watu ambao wanaisupport Azam nafurahi kurejea kwake kwa sababu sina mashaka juu ya uwezo wake. Ni mchezaji versatile, kuna siku anaweza kukupa shift kama left back, kuna siku anaweza kukupa shift kama right back, kuna siku anaweza kukupa shift nzuri kama kiungo DM. He's a solid guy ambaye kwenye ligi yetu hakuna doubt yoyote kwamba anakuja kuofa kitu muhimu sana Azam. Tena zaidi ya hapo, Himidi ni mtu ambaye hata asipoanza kwenye mechi nyingi, lakini ile leadership Kwenye dressing room, ile leadership kutokea kwenye bench ni kitu ambacho cha ziada atakuja nacho. Kwa hiyo kwangu mimi
Azam hawana wachezaji viongozi.
Mtaje mmoja unayemjua.
Nimekuuliza.
Mimi nadhani Bajana alikuwa na hiyo kariba, lakini naye
Kwangu ndio alikuwa anaelekea, unasema, unaweza kusema, lakini sio mtu ambaye yani ametimia katika hiyo role katika wakati huu uliopo.
changamoto.